Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kupata fursa ya kuweza kukutana katika kituo hiki na kwa wakati huu ili kukumbushana na kuelezana yale ambayo yanahusiana na ibada iliyo mbele yetu. Ukweli ni kwamba mbele yetu kuna ibada ya hija, lakini ndani ya hija mna tukio jingine linafanana kwa kiwango kikubwa na hija, linaitwa umra, na tumeombwa hapa tuanze kuielezea umra, halafu ndio tujikite kwenye hija, ukizingatia kuwa muda wa semina nyingine ya hija unaweza ukapatikana Allah akipenda, lakini hawa wa umra tunaambiwa ndio wako tayari kwa safari. Ndugu zangu katika iman, kitu cha kwanza ambacho Muislamu anapaswa aelewe, hija na umra pamoja na utofauti wa majina, lakini zote ni ibada mbili ambazo Muislamu ana wajibu wa kuzitekeleza. Kwa ukarimu wake tu kwamba zinaweza zikatekelezeka kwa wakati mmoja. Yaani ndani ya kutekeleza hija mtu anaweza akapata fursa akawa anatekeleza kipindi hicho hicho ibada ya umra. Lakini ukija kwenye aya tukufu, Allah tabaraka wa taala anasema wa atimmu lhajja wal umrata lillah, na timizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zote mbili hizi zinatakiwa zitekelezwe, tena zikiwa zimetimia, zimekamilika kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona aya imesema lillahi wa atimmu lhajja wal umrata lillahi. Kwa nini lillah? Umra kama tutakavyoitambua ni nini, mambo yake ya msingi ni yapi, lakini yote hayo ukiyatekeleza, kikubwa mtu awe anatekeleza lillahi. Tutakuja ishi kwa muda kwenye neno lillahi. Nukta ya kwanza, umra ni kitu gani? Hija ni nini? Lakini ametupa agizo Amiri Hofu tuanze na umra, ingawaje aya haikuanza na umra, wa atimu lhajja wa al-umra. Lakini kwa nini tunaanza hii? Tumeambiwa ndugu zetu ndio tayari wako njiani, wako mlangoni, wanataka kutekeleza umra. Maana yake ni Muislamu kuwa amekusudia, amelenga kwenda Makka al-Mukarrama kutenda matendo maalumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umra ni ziara maalumu ya kuzuru Makka al-Mukarrama kwa ajili ya kutenda matendo maalumu ambayo yanatendwa pale, huwezi kuyatenda sehemu nyingine. Hiyo ndio maana rahisi ya Kiswahili ya neno umra. Ni ziara maalumu Muislamu anazuru Makka al-Mukarrama katika msikiti mtukufu wa Makka kwa ajili ya kutekeleza matendo maalumu ambayo hayatekelezeki ila pale Makka al-Mukarrama, na anafanya yote hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi yetu umra wanaita hija ndogo, Kwa sababu hija na umra zina share katika baadhi ya matendo. Kwa mfano, baada ya kujua kuwa umra ni ziara maalumu katika msikiti mtukufu wa Makka kwa ajili ya kutenda matendo maalumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo lazima yatendwe. Mambo hayo tunayaita nguzo za umra. Kuna mambo maalum lazima yatendwe. Asipotenda mtu hayo, hata akikaa wiki nzima, mwezi mzima, bado hajafanya umra. Kwenye umra, mambo ambayo tunayaita nguzo, mambo ambayo lazima yatekelezwe, yasipotekelezwa umra haitambuliki. Mambo makuu mane. Jambo la kwanza, mtu ahirimie. Kwenye lugha ya hija tunaita kuhirimia, manake ametoka hapa kwenda kule, awe ameweka target, lengo lake, nia yake ni kwa ajili ya kufanya hili jambo kwa ajili ya Allah. Hiyo nia ya kufanya kwa ajili ya Allah, hilo lengo la kufanya kwa ajili ya Allah, kwenye mfumo wa ibada ya hija na umra vinaitwa ihram. Ihram maana yake ni kunuia kwamba nafanya jambo hili, ziara hili na yanayofungamana nayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ya hija au umra huku kwenye ibada mbili hizi inaitwa ihram. Na kwa bahati vitu vinavyoitwa ihram viko vingi. Nia ya kufanya umra inaitwa ihram, nia ya kutekeleza hija inaitwa ihram. Vazi analovaa mwanamume wakati anatekeleza hija na umra pia linaitwa ihram. Sasa nguzo ya kwanza, lazima mtu ahirimie, yani awe na nia moyoni mwake kwamba ninafanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo atafanya mambo yote yanayofanywa kule, lakini hakuwa na nia hiyo moyoni mwake, huyo hatotambulika kuwa amefanya umra, hata kama yale matendo amefanya vile vile wanavyofanya wengine, lakini hakuwa na nia hiyo kwa ajili ya Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu haitatambulika kuwa amefanya umra. Lazima nia yake iwe ni Allah. Na nia, ndugu zangu wafanya umra na hija, nia ni kitu cha msingi sana katika matendo ya Muislamu, ili ahisabiki kuwa amefanya na ili aweze kustahiki thawabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innamal a'malu binniyat, kwa hakika si vinginevyo amal inatambulika kisheria kwamba imefanywa kwa ajili ya Allah kutokana na nia. Nia ni kitu cha siri sana, mara chache hutamkwa kama ilivyo kwenye hija na umra, lakini ni jambo linakuwa ndani kati ya mja na Mola wake. Isipokuwa mtu anaweza kufanya matendo ya nje ya kuonekana yakatupa uwezo wa kutambua kwamba huyu nia yake haikuwa ni Allah. Kwa mfano, mtu anaenda umra kwa ajili ya Allah, si ndio? Ili apate nini? Naam. Lakini watu wanafanya kama mtu sana kwenda Mikumi tu, kwenda mtu hapo akirudi haogopi kuwa mtangazaji pombe, haogopi kuwa mtangazaji kamari, haogopi kutembea na vimada hadharani, watu wanamuona. Sasa ni Mungu gani huyo ulimwogopa ukagharimia mpaka ukaenda, na baada tu ya kurudi umekuwa hivyo? Ni dhahiri mtu aliona tu ajaze katika CV yake kwamba alifanya umra pia. Sasa hiyo haina maana, ni upuzi mtupu. Allah hana shida na hatakuwa na shida. Ndio maana utakuta hata hao mahujaji na wanaofanya umra pia, moja vinavyofanywa, wanatokea kuwa wanachinjwa wanyama kwa ajili ya Allah, sadaka. Lakini Allah anasema lan yanala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hazimfikii luhumuha, nyama za hao wanyama wanaochinjwa, wala dimauha, wala damu zinazomiminika za mamilioni ya wanyama wanaochinjwa. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Zile mbwembwe zake mtu, mikogo yake, nini kafanya, ni upuzi mtupu. Nenda umra hata kila wiki, lakini kama hakuna ile heshima ya kujali nini ulifanya na kwa ajili ya nani, kwa kweli inakuwa ni upuzi mtupu. Mbali ya hayo, itakuwa mtu anadhalilisha Uislamu. Sisi tunavyojua, na sio nikisema sisi maana yake wa Tanzania, duniani kote CV ya mtu inakuwa ya juu zaidi unaposoma taarifa za watu. Tunasoma sisi hata taarifa za mashehe wakale wakale kabisa huko, unasoma alisoma hivi, alisoma hivi, alisoma hivi, lakini pia alikwenda hija, inatajwa ni kitu yani cha ziada kinachoonyesha huyu mtu alikuwa wa maana sana. Sasa wewe unaenda hija, unaenda umra, ukisha hapo unatembea na malaya dhahiri shahiri, tunaona sisi wote, haionyeshi, si kwa ajili ya Mungu. Ni upi Mungu gani ulimwogopa? Ni Mungu gani ulimwogopa mpaka ukatoa mamilioni ya pesa ukaenda huko? Ni Mungu gani ulikusudia kwenda kuitikia wito wake, halafu huyo huyo ukifika pale huna habari naye? Ni vitendo vya aina hii vinatutafsiria nia ya mtu kwamba haikuwa ni kwa ajili ya Allah. Lakini ukweli ulivyo, anatakiwa mtu iwe ni kwa ajili ya Allah. Muislamu ahisi ndani ya nafsi yake, itiririke ndani ya misuli ya mishipa ya damu yake kwamba Allah amenitaka nifanye hija, nafanya kwa ajili yake. Allah amenitaka nifanye umra, nafanya kwa ajili yake. Basi, na ninamuogopa yeye, nataraji thawabu, nataraji pepo yake. Ukirudi hapa umejifungua kichanga wewe, unalinda thawabu za hija yako, unalinda thawabu za umra yako zisiteketee. Lakini mtu akitoka pale tu mpaka akishafika eneo hili kila kitu kishaharibika. Ni kweli mtu anapohiji akifanya inavyotakikana, akirudi anarudi kama ndio sasa hivi amezaliwa, lakini haina maana hata akitenda dhambi hazitaingia, zitaingia bwana. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la msingi kabisa, tunaolenga kwenda hija na umra, tufanye haya mambo kwa ajili ya Allah. Binadamu aliyefanya hija hatusemi kwamba hawezi kukosea, lakini kuna kukosea, kuna kuteleza na kuna kufanya makusudi. Hatusemi mtu kama alifanya hija ndio huyo anakuwa kama nabii amepata kinga kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna kuteleza na kuna kufanya makusudi kabisa. Walio wengi wanafanya makusudi, wanachukulia mzaha, kwa sababu nauli ya kwenda hapo Saudia hapo unaweza kwenda leo saa hizi ukarudi swala isha ukaswali hapa kama umepata flight kiurahisi kama hivyo. Sasa mtu anachukulia kama wanavyosema vijana, tunaichukulia hiyo Maka, tunaichukulia poa kabisa. Mtu akishakwenda kwa kawaida anaona sasa, watu wanaona huyu alhaji huyu alifanya umra juzi, sasa mbona amekuwa khabithi kiasi hichi? Mpaka watu wanachukulia kama si chochote si lolote. Watu aina hii kwa kweli wanatuharibia, watu aina hii wanatudhalilishia Uislamu wetu, kitu ambacho sisi tunauona una haki ya kulindwa kuliko mboni ya jicho. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni ile nia yako kwamba sasa nafanya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia nguzo nyingine, umekishafika pale Makka al-Mukarrama, umeingia ndani ya msikiti mtukufu wa Makka al-Mukarrama, kuna ibada ambaye ni nguzo namba 2, kuizunguka al-Kaaba. Kuna jengo linaitwa al-Kaaba, utaliona na taswira yake au sura washawahi kuona wale ambao hawajenda, linaitwa al-Kaaba. Kuna tendo maalumu ambalo Allah ameagiza, heshima ya jengo lile, heshima ya ile al-Kaaba ni kuizunguka mara 7 kwa utaratibu maalum. Hilo tendo la kuzunguka al-Kaaba kwenye lugha ya hija tunaliita tawafu, Kiswahili chake kutufu. Ni jengo zuri tu kwa kuangalia na kwa utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu, Muislamu ambaye yuko pale kwa hofu ya Mungu, ile kuiangalia Alkaaba pia mtu anapata thawabu. Hata usifanye chochote, umekaa tu unaitazama. Ni jengo limejengwa na watu toka kale, lakini kwa kuwa Allah amelipa utukufu maalum, ile kuwa unaiangalia Alkaaba, basi kuna thawabu zake zinazomiminika. Hii maana yake nini? Kama Allah amekupa fursa ya kuwa pale, usifanye makusudi ya kupoteza nafasi hii ya kuwa unaitazama Alkaaba mara nyingi iwezekanavyo, ili upate thawabu za kule kuiangalia Alkaaba. Kwa hivyo Alkaaba inazungukwa. Nguzo ya pili ni kuizunguka ile Alkaaba mara saba. Alkaaba ni jengo la mraba, kuna kona hii, hatimaye hii, ziko nne. Viongozi wetu wanaotushika mkono watatuonesha tunaanzia hapa, lakini kuna engo yake hiyo pa kuanzia. Kuanzia hapa unaanza mzunguko wako, unasimama kwa unyenyekevu. Kama uko karibu sana na Alkaaba, unalishika jiwe jeusi, kwa Kiarabu anaita Hajar al-Aswad, jiwe jeusi unalishika. Nia yako ile ile uliotia ya kufanya umra inabeba tendo hili, na wala halihitaji nia maalumu ya kutufu. Anayetoka atokako, kama amekusudia kuja kufanya kutufu tu, maanake mtu anaweza kuja wa pale mtaani Maka nini nini, au hata wewe uko pale unaweza ukaingia msikitini kwa ajili tu ya kufanya kutufu alafu ukakaa. Tawafu kama hii itabidi iwe na nia yake, kwa sababu haikubebwa na tendo jingine. Lakini tawafu iliyo ndani ya mfumo wa hija, tawafu iliyo ndani ya mfumo wa umra yenyewe haihitaji nia maalum. Usifike pale ukafikiria kuna nia ya kuanza tawafu, sababu ni moja ya matendo ya umra yashabebwa na nia yako ya asili. Kama ilivyo kwenye swala, mtu akisimama akitia nia ya kuswali adhuhuri rakaa 4, basi ndo ameshatia nia, rukuu imebebwa, sijida imebebwa, itidali imebebwa, tashahudi imebebwa. Hutii nia ili urukui, hutii nia ili ufanye itidali, hutii nia ili ukasujudi. Kadhalika hapa, simama kwa unyenyekevu. Kama uko karibu na Alkaaba, lishike jiwe jeusi. Kama fujo sio kubwa, lishumu pale. Kisha baada ya hapo unazunguka. Hapo ndio mahala pa kuanzia na pa kuishia. Mfumo ulivyo, hii Alkaaba itakuwa iko upande wako wa kushoto. Usizunguke ikiwa jengo la Alkaaba liko kuliani hivi. Unazunguka ikiwa jengo la Alkaaba liko kushotoni kwako. Unazunguka taratibu, unatembea bila kukusudia kumsukuma mtu au kumkwaa mtu au kumpiga mtu, pole pole tu kwa kadiri ya msongamano unavyokuruhusu kutembea bila kufanya kero. Utazunguka hivyo hivyo mpaka ukifika pale ulipoanzia. Huo ndio mzunguko namba 1. Ukifika eneo lile ni vizuri useme bismillahi Allahu akbar au Allahu akbar peke yake, kisha unazunguka mzunguko namba 2, hatimaye namba 3, hatimaye namba 4, namba 5, namba 6. Ukimaliza mzunguko namba 7, umemaliza ibada ya kuzunguka Alkaaba inayohusiana na umra yako hiyo. Mfumo ulivyo, kama si msongamano mkubwa, zinakutosha dakika 7 8 kumaliza mzunguko huu, kwa sababu jengo lenyewe la Alkaaba sio kubwa sana, lakini msongamano kwa kuwa ni mkubwa wakati wa hija, inaweza ikakuchukua hata saa na ushei kumaliza mizunguko hii. Kwa hiyo hii tumesema ni nguzo namba ngapi? 2. Ya kwanza ile nia yako, namba 2 kuizunguka hii Alkaaba mara 7. Wakati ninazunguka ninasema kitu gani? Hakuna maneno maalum ya kusema, isipokuwa yanayotakiwa yasemwe ni yale mazuri.
Yanayokufaa wewe katika dini yako, yanayokufaa wewe katika dunia yako, yanayokufaa wewe katika Uislamu wako. Isipokuwa kuna dua iliyopendekezwa. Si tumesema Alkaaba ina kona zake nne. Namba moja hapa ndio unapoanzia, unakwenda namba mbili, tatu. Kona nyingine ya kule engo, kabla hujafika hii eneo hili tu ndio kuna dua iliyosuniwa maalum, nayo ni dua maarufu kwenye ulimwengu wa Uislamu, inaitwa Bwana wa Dua. Bwana mkubwa wa dua ni ile rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maana yake, e Mola mlezi, na kuomba tupe sisi katika dunia hii kila aina ya wema, na huko akhira utupe wema tupate pepo na utukinge na adhabu ya moto. Hii kwa kweli katika Uislamu inaitwa ni bwana wa dua. Ingawa kwa bahati mbaya katika ulimwengu na maisha yetu, mtu kama atakwambia shekhe, nimekuja uniombee dua na mambo yangu yamekwama, ukiomba kwa hii tu, huko alikoaga akirudi, vipi umemkuta shekhe? Sasa nimemkuta, lakini bwana amenitoa nje. Vipi hakukuombea? Fika tunasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Huyo tunajiondokea. Taka maneno ya Kiarabu mengi mengi, hata maana yake ya kijingajinga, maana za kipuuzi tu, hayana maana. Maneno mengi ya Kiarabu wala hayana maana kabisa, bali ziko dua zimeandikwa kwenye vitabu wala hazina haja. Utakuta watu wanasoma, mtu kashika kitabu anapita anasoma, ni maneno tu kwa kweli, wala hayahitajiki wakati wa shida. Wakati wa shida mtu hataki kurembaremba. Kwa mfano, kuna kitabu kimoja kina dua ndefu, Ewe Mwenyezi Mungu, hakika Alkaaba yako hii na Maka yako mwenyewe hii, na hapa harami ni pako hapa, na wakazi wa hapa wote viumbe wako hawa. Sasa haya nataka Mungu utoe taarifa, umwarifishe kwamba Maka yake, msikiti wake, Alkaaba yake, viumbe wale wote wake. Yani hujaomba wewe unaremba remba tu, baadaye mwisho basi na mimi naomba pepo. Anza mara moja. Unaweza kwamba basi muda wa kuongea naye ushamaliza. Kama Allah si huruma yake, wewe unaremba remba ongea bana, muda tayari ushamalizika wa kuongea naye. Lakini Mwenyezi Mungu hana hivyo. Lakini wanaremba watu, innal baita baitaka, hakika hii nyumba hii Alkaaba ni yako, wal harama haramaka, na haramu hii ni yako, wa rasulu rasuluka, na mjumbe huyu ni wako, wa nahnu abiduka, na sisi wote watumwa wako, jiinaka min baidi, tumekuja kutoka mbali. Yeye hajui kama kutoka Tanzania. Wewe omba, ingia moja kwa moja, funguka, useme shida zako pale, sio unaremba remba, unaweza ukapindwa ngiri ukakaa kitako yakaishia hapo. Sasa kwa hiyo tunasema si mahala pa kupoteza. Wewe usikie maneno ya Kiarabu mengi ukadhani yote yanatija, lakini hii ni dua imepikwa na imepikika. Allah mwenyewe ametupa, amesema baadhi ya watu wenye maana huwa wanaomba hivi, rabbana atina fi dunya hasana, e Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani kila aina ya wema, wa fil akhirati hasana, na huko akhira ukatupe wema tupate pepo ya Firdaus, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Sasa unataka kitu gani kuremba? Ukisema tupe kila aina ya wema, nini kimebaki? Akhera utupe pepo ya Firdaus, kimebaki nini sasa? Unataka kuomba upande malori? Abadan. Kwa tunachosema hakuna dua maalum isipokuwa kwenye kona hii unayemalizia kabla hujafika kwenye jiwe jeusi. Lakini huu mote, hata kama mtu mjinga hajui maslahi yake akaamua kutembea kimya kimya, hasemi lolote, huyo amejinyima tu fadhila, lakini umra yake au hija yake, ibada yake ile ya kuzunguka inatambulika kisheria, kwa sababu ibada yenyewe ni kule kuzunguka na si umesema maneno gani wakati unazunguka. Kwa mantiki hiyo, anayejua Qur'ani wakati anazunguka na asome. Kama unaweza kusoma Qur'ani bila kusababisha matatizo, sio utafute msahafu umefungua huku unakwenda hujui yale nyuma yako wala mbele yako, hiyo ni hatari, hasa wakati wa hija, kwa sababu mamilioni ya watu yako pale.
Hawezi kukusubiri wewe unaremba remba. Lakini kama umehifadhi Qur'ani, unajua adhkari zako, dua zako, nyiradi zako, swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuomba msamaha, unafanya vitu vingi hapa wakati unatufu il-Kaaba, unaizunguka. Kwa hivyo nguzo ya pili ya umra ni kule kuizunguka il-Kaaba. Na namna matukio yanavyotiririka, ukishatoka utokako na nia na ukaja hapa ukaizunguka al-Kaaba, ukimaliza kuna jambo jingine la sunna ambaye ni sehemu ya umra yako. Kaa kando kidogo, uswali rakaa mbili za sunna kwa ajili ya kumaliza kuzunguka al-Kaaba. Zinaitwa rakaa mbili za tawafu. Ni sunna mtu akimaliza kuizunguka al-Kaaba akae kando kidogo hivi, kama nafasi ipo, kuna eneo linaitwa mahala aliposimama Ibrahimu wakati wake wa shughuli za ujenzi. Na sio jengo zima alisimama hapo, katika baadhi ya mazingira alisimama hapo, pana alama maalum. Ikiwa msongamano ni mdogo, simama kijieneo hicho uswali rakaa mbili hizi hizi unazozijua wewe kama kawaida. Uswaliji ni huu huu unaoswali wewe rakaa mbili za subhi au rakaa mbili za kuamkia msikiti. Ila inapendekezwa kwenye rakaa mbili hizi, rakaa ya kwanza ukimaliza kusoma alhamdu, soma qul ya ayyuhal kafiruna mpaka mwisho. Rakaa yake ya pili ukimaliza kusoma surati al-Fatiha au alhamdu, soma qul huwallahu. Ni hivi tu vinavyopendekezwa, na haya ni mapendekezo ya usomaji kwenye rakaa nyingi za sunna, hata ile sunna kabla ya alfajiri ya kila siku. Ukisha alhamdu soma qul ya ayyuhal kafirun, ukisha alhamdu soma qul huwallahu. Hizi ni sura pendekezwa kisheria. Ukimaliza rakaa mbili hizi, ni sunna pia unywe Zamzam, na iko nyingi nyingi kuliko maana ya neno nyingi, na haiuzwi, hutouziwa kunywa hata ukiweza lita 20. Baada ya kufanya hayo, kuzunguka Alkaaba, kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim au sehemu yoyote yenye nafasi, na ukanywa Zamzam, endelea na tendo jingine la kufanya mzunguko yani jogging, matembezi maalum. Kuna mahala Allah anataka watu wajitume kwa kufanya mchaka mchaka. Kuna kamlima kanaitwa Safa na kuna kamlima kingine kanaitwa Marwa. Miaka ya nyuma vilikuwa vilima hivi vyote viko nje ya jengo la msikiti mtukufu wa Maka, lakini kwa ile upanuzi wa msikiti hivi tunavyosema, na hata kabla kwa miaka kadhaa, viko ndani ya jengo la msikiti. Kwa hivyo mtu atakwenda upande wa mlima wa Safa, atasimama kwa adabu na unyenyekevu, ataelekea upande iliko Alkaaba ambako ametokea kule. Yako maneno mengi ya kuremba akiyataka anaweza akayasema, lakini kubwa ataanzia hapo Safa na Marwa. Anaweza kusema hata yale yale aliyosema kule, akaelekeza mkono kwenye Alkaaba akasema bismillahi Allahu akbaru, pia inatosha. Akaanza kutembea kutoka mlima Safa, anashuka kidogo kidogo, anapata hii tambarare mpaka anafika upande wa pili. Na muundo ndio kama huu. Mimi na Amiri Hofu hapa, kama tuko Safa tunateremka hapa, tunatembea kule kule waliko kina Ukhti Mayasa ndio Marwa. Kitendo cha kutoka hapa hadi kufika kule, ametembea mara moja, ameenda Safa. Halafu atatoka kule atarudi tena huku Marwa. Hii ni mara ya pili. Atatoka tena hapa kwenda kule mara ya tatu. Atatoka kule akija huku nne. Akitoka hapa tena kwenda kule itakuwa ni tano. Hivyo hivyo mpaka mara saba. Ya saba ataishia kule. Kwenye Alkaaba kuna mwendo Duara, lakini hapa kuna masafa ya chini ya kutembea, sio kuzunguka. Anatoka hapa anaenda Marwa, anatoka Marwa anakuja Safa. Kwa mara saba hizo zikimalizika, ibada hii ambayo kwenye mfumo wa hija tunaita sai. Kufanya sai ni kutembea mwendo wa jogging maalumu huu, unatokea Safa unaenda Marwa, na Allah ameagiza kama ilivyo katika Qur'ani, inna safa wal marwa, inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa na Marwa hizi ni vitu viko pale, ni nembo, ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo hapa linatakiwa lifanywe. Sasa Allah akasema faman hajja albaita, atakayekuja kufanya hija katika nyumba hii, au i'tamara, au amekuja kufanya umra, fala junaha alaihi, hakuna ubaya kwake, bali ni wajibu an yatawafa bihima, kutembea kati ya Safa na Marwa. Miaka ya nyuma, mwanzo mwanzo, Waislamu baada ya kupambana na ukafiri na kwa Waislamu walivyokuwa wakija kufanya umra, walikuwa wanaona unyanyapaa fulani hivi, kwa sababu Kaaba muda mrefu misanamu iko pale, hapajakombolewa. Sasa wanaona la, alafu huku pia kulikuwa na athari za ushirikina, tutakuwa tunafanya tu. Ndio Mungu asema hapana, fala junaha, hakuna ubaya, bali ni wajibu. Zamani wenzenu walikuwa wanafanya kwa ajili ya mizimu yao, nyinyi hivi sasa mnafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna sanamu pale wala hakuna picha la mtu liliyoko pale. Kwa hivyo tendo jingine ambalo ni nguzo, kutembea, matembezi ambayo tunayaita sai kati ya Safa na Marwa, si parefu sana, lakini pia si karibu sana. Kama ingekuwa hakuna msongamano wa watu, ni mtu peke yake, ndani ya robo saa pengine au chini ya hapo angekuwa ashamaliza hizi mara saba. Lakini kwa kuwa tunakuwa tuko wengi, unaweza ukachukua muda pengine hata saa ndio ukamaliza. Na waliofanya vipimo wanasema zinakuwa kilomita 3 na yani nenda rudi, nenda rudi. Ungefunga kipima masafa ingeonekana umetembea kilomita 3 na ushei. Hiyo ndio Safa na Marwa. Kutoka ihram kuja kuizunguka Alkaaba na vitu vya sunna vilivyoingilia kati pale, na hatimaye ukaja ukatembea Safa na Marwa, ukimaliza mara 7, hii imemalizika Safa na Marwa. Inafuata tendo jingine ambalo ni la lazima, ni kunyoa nywele au kupunguza. Allah anatoa khiari hapa, ni kunyoa au kupunguza. Muhalliqina ruusakum wa muqassirin, watu watakuwa ni wenye kunyoa nywele zote au kupunguza. Ukiangalia haya matendo, tulisema umra, mtu anatia nia moyoni mwake kufanya ziara maalum Makka al-Mukarrama kwa ajili ya kufanya matendo maalum kule. Matendo yenyewe ni kule kuizunguka Al-Kaaba, matendo yenyewe ni kule kutembea Safa na Marwa, matendo yenyewe ni kule kunyoa au kupunguza, na vilivyoingilia kati hapa vitu vya sunna vya kuweza kuswali rakaa mbili, kunywa Zamzam na vinginevyo. Na dini ya Allah utaona si ukubwa wa yale matukio. Dini ya Allah ni namna gani unatekeleza alivyokutuma. Allah amesema wa atimul hajja, na itimizeni hija, wal umra, na umra, lillahi, kwa ajili ya Allah. Ni wewe hapa unavaa ihram zako kama ni mwanamume, au kama mtu mwanamke anavaa nguo zake za kawaida za heshima hizi hizi anazovaa. Amefika kwenye eneo la kutilia nia, kwenye kituo maalum, anatia nia, anaenda Alkaaba, anaizunguka, anatembea Safa na Marwa, ananyoa au kupunguza. Haya ndiyo mambo makuu ambayo mtu anaweza kuyafanya ndani ya ibada ya umra, isipokuwa kuyaeleza kwake ni hizi dakika mbili tatu, lakini kuyatenda kwake yanaweza kukuchukua hata masaa kadhaa, kutokana na ule uwingi wa watu ambao mko pale, nyote mpo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivyo basi, kikubwa ambacho wewe unapaswa kukitambua sio ile kuzunguka, maanake unaweza kuona kama ni ya kawaida, na kama nia haiko vizuri Allah tustiri, unaweza kujutia hela zako, si ndio? Kuna hela zile ndio nimetoa hela ndio hivi, lakini hilo ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko unavyodhania wewe, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ndio njia ya wema waliotangulia. Watu wengi wana mwitikio juu ya ibada ya umra, ni jambo jema, lakini hivi vitu havipaswi kutenganishwa. Hija na umra ni fardhi, na hata ukisoma vitabu wasema alhaji wal umra fardani, zote mbili ni fardhi, zote mbili ni lazima kwetu, ingawa ni jambo jema wala si baya. Mtu anayejiweza aweza kenda akafanya umra, alhamdulillah, akapata thawabu zake, akapata uwenyeji, akirudi huku anaweka mkakati wake ni kwa ajili ya ibada ya hija. Lakini asitosheke mtu kwa kuwa akafanya umra akadhania kwamba dhima yake upande wa hija haipo. Deni hilo bado lipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali inatakiwa litekelezwe. Kwa maana hiyo, ndugu yangu unaifanya ibada hizi, kwanza kabisa ujue ile Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuwezesha kufika Makka al-Mukarrama ni dalili njema kwako. Wako watu wana uwezo mkubwa wa kutumia fedha waende kule hata kila wiki, lakini hajajisikia mtu kwenda. Sasa wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekushika mkono ukaenda, heshimu na jali huu uteuzi wa Mwenyezi Mungu kwako. Mbona tunajali teuzi za kibinadamu? Wako watu chungu mzima wamesoma hivi, unapoteuliwa bwana wewe utakuwa ndio mkuu wa wilaya, unajiuliza maelfu ya watu nimeonwa mimi. Unajali bwana, unajituma vizuri, kwa sababu unaona wako wengi ambao wangeweza kuchukua nafasi hii, lakini mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha, si kwa ajili ya fedha zangu, lakini amenipenda, amenitakia mema. Jitambue kwamba uko tofauti, Allah amekupenda, na mapenzi haya yadhihiri sasa ukisharudi hapa nyumbani. Ndugu zetu wengi wanaopata fursa hizi kwa Mwenyezi Mungu hawazitendei haki, bali wanadhalilisha, wanafanya mambo ya ovyo. Nadhani nyinyi mashahidi, watu ambao wenzetu wamejaliwa, mtu kaenda umra karudi, si ajabu pengine akapitia Jida pale akanunua magitaa makubwa makubwa na nini na nini, kuja kuonesha upuuzi wake katika ardhi hii. Ukweli ulivyo haitakiwi hivyo, na tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii umra inapofanywa vizuri inafuta dhambi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatilizeni hija na umra, vitu viwili hivi vinafuta dhambi. Bali vitu viwili hivi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuondokana na ufukara. Mwenyezi Mungu anatia mtu baraka katika kazi yake, anatia baraka katika kichumo chake, anatia baraka katika familia, lakini vifanywe kwa ajili ya Allah. Mara nyingi sisi tunazifanya hizi na huenda hazitoi matokeo yanayotajwa kwa sababu tunazifanya vibaya, hatuzifanyi vizuri. Siku moja mtu aliniuliza akasema, kwenye Qur'ani mnatuambia sala inakataza mabaya, mbona watu wanaswali na mabaya wanafanya? Aliuliza swali hilo. Nyinyi mnasema mtu akiswali, na ndio Qur'ani inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, si ndio? Mbona watu wanaoswali tunaona wanafanya upuzi ule ule unaofanywa na watu wasioswali? Kaambia ukiona hivyo swala ina matatizo. Na kwa kuwa aliuliza swali tukiwa msikitini, nilisema msikiti huu tumejazana watu wengi, aseme mmoja bila kutuongopea namna gani alivyojiandaa toka nyumbani kwake mpaka anakuja hapa, alisema nini njiani, alifanya nini? Kwa sababu katika Uislamu ile kutoka nyumbani kwenda msikitini kuna sunna yako mambo ya kuzingatia.
Yako mambo kadhaa ya kuzingatia, ufanye hivi hivi, zikiwemo swala za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uendeje, kwa nidhamu gani, unaingiaje msikitini? Wale wengi mnaongea tu, alifunga nani jana? Alifunga nani, mwisho mwisho amerudisha lile bao, mara unafuta miguu pale, unaingia, ndio umefika safari yako. Huko njiani hakuna salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hapo msikitini hakuna hata dua ya kuingia. Unaingia pale msikitini unaswali swala yako kavu kavu kabisa, yani haina urojo wala chochote. Unadhani swala kama hiyo itakuzuia kufanya mambo ya ovyo? Jamani, nyinyi watu wa ukanda wa Dar es Salaam na Pwani mnakula sana. Samaki gani mzuri sana eti mzee Amir Hofu? Changu. Changu. Hivyo mchukua changu mpeleka kwa shangazi, changu huyu hana hoho, hana karoti, hana nyanya, hana mwendo kasi, hana nini, ukamwekea pale. Unarudi huko kusali, anakusogezea. Unadhani ukisikia changu ana ladha ndio hivyo atakuwa huyo ana ladha? Maana yake lazima kuwe na viungo vyake vitimie, ndio unapata kitu kamili. Na swala zetu sio ndio hivyo hivyo, kama nikwambia, tunapita tunaongea mambo ya kipuzi tu njiani humo, unatukana watu, hii si fala tu bwana. Yaani ndio mnaenda msikitini hivyo, mnashukia mshaingia msikitini, linakuwa mweni liyezulia la kufutia futia michanga lile. Hakuna dua kuingia msikitini, hakuna istighfari njiani, hakuna nini. Matokeo yake ya sala ukishaingia, kwa kuwa simulizi yenu hii ya nani kafunga haijesha, unaombea amalize huyu, mtoke nje mlianzishe tena. Tuswali katika sura hiyo. Sasa swala kama hizo haziwezi kumkataza mtu mabaya. Basi na hija zetu na umra zetu wakati mwingine zinakumbwa na wadudu wa aina hii. Tunafanya umra, lakini mtu akirudi anakuwa ndio Firauna dhil autad, anatembea humo mbuga za wanyama na malaya wake yuko pembeni hapa na hawara yake na nini na nini, lakini kafanya umra juzi karudi yule. Hey, alhamdulillah alirudi juzi, wallahi billahi amerudi. Amerudi kivipi sasa? Amerudi kakosa radhi ya Mwenyezi Mungu, amerudi imekuwaje? Mbona yuko vile? Ni dhahiri kwamba amekosa radhi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ibada tusizichukulie hivyo, tuzichukulie kwenye uzito wake ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Ndugu unayetaka kufanya umra, zingatia yafuatayo. Kwanza, tia nia mahala husika. Nia ya umra kama zilivyo ibada nyingine inakuwa moyoni, lakini inasuniwa katika ibada ya hija na umra kutamka. Utatamka hivi: nawaitu lumrata, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nairudia, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ukifika hatua hii utasema labbaik allahumma biumra. Narudia tena, nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra, au ukitaka labbaik allahumma umrata. Ukifanya hivyo na kwa kuwa tayari liko moyoni mwako, hiyo ndiyo nia ya umra. Nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra. Umemaliza. Baada ya hapo, uko safarini, kila unapojisikia utakuwa unarudia rudia hii kauli mbiu yetu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Kila unapojisikia inapelekwa pamoja au wewe mwenyewe peke yako. Yani kwa kweli kila unapojisikia huna la maana la kuzungumza jingine, huna maongezi ya dharura, hujisikii kulala, Ukiwa upo ni vyema ukiwa safarini kurudia rudia neno hilo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ndio kauli mbiu, neno linalorudiwa rudiwa kusemwa mtu akishanuia hija na au umra, ndio ile hilo. Maana yake nini? Labbaik allahumma labbaika, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika, nimekuitika. Labbaika la sharika laka, nakuitika Mwenyezi Mungu, wewe huna mshirika. Labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda, hakika shukrani zote, wan ni'mata, na neema zote, laka, zako wewe Mwenyezi Mungu, wal mulku, na ufalme mkubwa wote ni wako, mie kijitu kidogodogo tu nimekuitika ya Rabbi. Hili ndio neno ambalo kwa kweli linatakiwa lirudiwe rudiwe kusemwa kwa mtu aliyefanya umra. Uradi huu asiuache kila anapojisikia kufanya hivyo, asiuache kila anapojikuta amechangamka. Haina maana hamna kuongea, hamna kuulizana hali, hamna kusema jingine. Kila ukijisikia uradi huu ndio wenyewe. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Unakomea wapi uradi huu? Unakoma uradi huu mara tu unapoanza kuzunguka Alkaaba, ndio mwisho. Yaani ukishajikuta umeingia Alkaaba, unaanza tu kuzunguka Alkaaba au unataka kuzunguka Alkaaba, uradi huu umemaliza muda wake. Ukiusoma soma baada ya hapo, mtu anaweza akakuangalia kuona huyu hakujifundisha nini ibada hii, ana hela tu amekuja hivi hivi, eh? Atakushangaa mtu. Yaani uradi huu ni ibada na thawabu mtu anapata, lakini ibada na thawabu mtu anapata ukitekelezwa kwenye utaratibu wake. Tunasema unapoingia Alkaaba, ukianza tu kutaka kuzunguka Alkaaba au kuizunguka, huu uradi umemaliza, usiulete tena. Kwa maana hiyo utaona kwa mfanya umra hizi labbaika zinaishia anapotaka kuzunguka Alkaaba. Yule anayefanya ibada ya hija anatoka hapo anakwenda Mina na labbaika yake, anakwenda Arafat na labbaika yake. Hizi labbaika zitaishia lini? Mwezi 10 anapoenda kupiga mawe Jamarat lile moja, manake mwezi 10 tunapiga moja lile, akenda kuanza kupiga tu basi na zile zinakoma. Ikumbukwe hiyo labbaika katika umra zinaishia mara tu tunapoanza kutaka kuzunguka Alkaaba, na kwenye hija mara tu tunapotaka kupiga mawe siku ya mwezi 10 kwenye kile kijamarati al-Aqaba. Msipige jamarati hii kwa sababu ndio mmebebwa nayo. Hii ibaki hivi hivi inshallah mpaka hapo Mungu atapomaliza ulimwengu wake. Lakini nakusudia kule kuna jamarati nyingine kule mtazikuta. Hatujui, atatueleza Amiri Hofu na Ukti Mayasa kama ni pacha wao wanafanya kazi pamoja, lakini kuna jamarati ikiwa ni ishara ya kupambana na sheitani mkorofi. Pale unatakiwa upambane nayo moyoni mwako, kwa ishara yako na kwa matendo yako. Kwa hivyo tumeona nia ndio hiyo, maanake watu wengi wanapenda nia wajue, waandike neno, unaweza ukalikariri tu nawaitul haja. Sasa swali linakuja, mimi nafanya umra sio yangu mwenyewe, namfanyia mtu. Nimekuja fanya umra namfanyia mama yangu, au nimekuja fanya umra yangu, nimepata fursa namfanyia le wangu. Nia ndio hiyo hiyo, nawaitul umra wa haramtu biha lillahi taala, labbaik Allahu umra, unataja jina lake yule mtu, labbaik Allahumma umra an Amiri Hofu, labbaik Allahumma umra an fulani. Usipofanya hivyo itakuwa yako wewe, haitakuwa ya huyo uliomlenga. Nadhani hili ilikuwa ni la kukumbusha wanaosafiri na jamarat.
Shekhe Hofu, nia hizi wanafanyia hapa au baada ya kufika? Mnatumia utaratibu gani? Mkishafika au tokea njiani? Ndani ya ndege mnahofia kusinzia huku nyumbani au karibu ndani ya ndege? Ndani ya ndege nzuri nzuri sana. Kwa nini ndani ya ndege? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya hija na umra ameainisha vituo. Wanaotoka upande huu wasivuke hapa bila nia, wanaotoka upande huu wasivuke hapa bila nia, wanaotoka upande kadhaa. Sasa bahati mbaya sisi tunatokea mashariki, hatuna pointi iliyokuwa moja kwa moja tukija kwa njia za anga, ila iliyokuwa karibu na sisi inayofanana na sisi ni muda mfupi kabla hatujatua. Ukishamaliza kutua ushaivuka. Ndio maana inatolewa tahadhari na viongozi wetu, tunakuwa standby, tushavaa kabisa, au tukikaribia tunavaa. Ukifika pale unatanabaishwa bana, jamani, tunaingia miqat. Na nashukuru hata marubani wetu wanatutangazia, jamani, tuna dakika 3, 4, 5 tutaingia mahala pa kutia nia. Mtu kama anajiona hajawa tayari, hajavaa inavyotakiwa, anajiweka tayari. Tunakaririshana hii nia kwa mara nyingine tena, jamani, haya, bismillahir rahmanir rahim, nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma bi umra au labbaik allahumma umra. Basi tumemaliza, ndege inatua, tunafuata taratibu za kiuhamiaji zile, tunaingia kwenye mabasi, tunafika mahotelini kwetu, tunajipanga vizuri, tunatua mizigo. Anataka kwenda msalani anakwenda, anataka kutia udhu upe anatia udhu, kisha tunatoka tunaingia Alkaaba kwa ajili ya kufanya haya matendo. Tukishatoka zetu huku nyumbani, si kwamba ukitoka pale na begi lako na fuko lako Alkaaba umechoka. Hapana, utaingia, utachukua makazi yako, utapumzika. Afya yako kama imedorora utatusubiri mpaka pale itapoboreka, lakini ujue tu mimi madam nimenuia umra, mbele yangu kuna mambo haya, lazima nitufu, nitaswali makamu Ibrahim au karibu naye, nitakunywa Zamzam, nitatembea Safa na Marwa, nitanyoa nywele au kuzipunguza. Nikifanya hayo mbele ya Allah inasomeka nimefanya umra, na kama nimefanya kwa ajili yake na thawabu zangu tayari zipo. Na nikiweza kuilea umra yangu hii baada ya kurudi, sikuiharibu kwa kujivuruga vuruga na matendo mabaya, kwa kujichanganya na matendo ya kihabithi, hapana shaka ni mtaji mkubwa muhimu siku ya Kiyama, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umra ina nguvu ya kufuta dhambi za mja, lakini umra ni sababu ya kupata baraka mtu katika kichumo chake, iwe mwajiriwa, iwe amejiajiri, iwe anafanya kazi za aina yote za halali, Allah hutia baraka ikiwa mtu alifanya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akishamaliza umra yake mtu pale Maka, kwa kadiri ya muda anaobaki, ni kitu muhimu sana kudumu na swala tano ndani ya msikiti ule. Yeye ni msafiri, je, ana haki ya kupunguza? Hatumshauri kupunguza, sababu ikiwa unaamua wewe kutumia fursa ya usafiri, huruhusi kumfuata mtu anayeswali swala kamili. Maana yake pale Maka utaswali wewe peke yako, ukwepe jamaa. Hivi kweli uko vizuri wewe? Watu wanaswali jamaa, wewe unakwepa, unaendekeza sunna ya msafiri. Hiyo ni ofa tu umepewa. Kama unajisikia kusanya swala, kama unajisikia punguza swala. Ila miongoni mwa miko ya kupunguza, usimfuate kuwa imamu wako mtu anayetimiza. Nitapataje fadhila za jamaa? Basi acha hizo fadhila za kukusanya. Ni vyema ukaswali jamaa pale, kwa sababu swala, kila swala utakayeswali pale Makka al-Mukarrama kwa utaratibu unaofaa, jamaa umeswali vizuri, kila swala moja sawa kithawabu, kithawabu sawa na thawabu za swala 100,000 mahala pengine. Adhuhuri moja ya Maka, hapa mimi nipige adhuhuri 100,000. Alasiri moja ya Maka, hapa kwetu nipige alasiri 100,000 ndio nimfikie. Hizo ni ofa za Mwenyezi Mungu anatoa ili kukutaka wewe ujue kwamba kumbe nikienda Maka mimi nimekwenda nikiwa na mtaji wa maana. Lakini swali letu linabaki pale pale, hivi mabilionea kama watafanya upuzi hawawezi kufilisika? Naam, kufilisika. Thawabu unazozipata wewe pengine hii umra, siku ngapi umra mnakaa na watu kule? Siku ngapi utumeasa? 10. Subhanallah, sala za mwaka mzima. Yaani kwa sababu kila siku ikiwa 100,000, siku moja swala 5. Na hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kila swala, iwe swala ya fardhi, iwe swala ya sunna, uswalie maiti, na pale ndio bandika bandua. Pale kusalia maiti bandika bandua, sio kwamba watu tunakufa sana tukaenda kule. Wanakufa sana watu kama wanavyoona huku, ila pale unawaona kwa wingi kwa sababu watu wamejiwekea miji mikuu ile Maka na Madina, kutokana na fadhila za misikiti. Mtu hata kama anakaa Kigamboni huko, limemtokea jambo hili, anamwandaa maiti wake, anamleta msikiti mkuu ili kuja kupata thawabu nyingi pale. Sasa usije ukasikia pale ukiwa Maka kila swala lazima usolee maiti chungu mzima, ukaona kumbe hapa tunakufa kwa wingi, bora tumalize nikimbie upesi upesi. Usikimbie bwana, kwanza haikimbiliki. Pili, sio kwamba wanakufa sana mahujaji. Watu wa pale umejikia, mtu popote pale alipo anaona maiti wake akiswaliwa msikiti mtukufu wa Maka kuna fadhila kubwa, anamwandaa maiti wake, anavizia adhuhuri, anamwandaa maiti wake, anavizia alasri, anamwandaa maiti wake, anavizia magharibi, anamwandaa maiti wake. Ndio maana pale ni mara chache sana paswalio sala yoyote ya fardhi. Baada ya hapo msisikie kusalia maiti, na sio maiti, amwat, as-salatu ala al-amwat yarhamkumullah, jamani tusalieni maiti, Mungu akurehemni na nyie, kila sala. Sasa isiwatishe watu wakaona leo ikawa dungwa dungwa, hata mkipewa chakula hamli, la siji ya Rabbi kesho itakuwa hiyo bwana, haikimbiliki, haikimbiliki. Usikimbie kufa na wala usiombee kufa. Yaani wewe kuwa wa kawaida tu kwa raha zako kwamba nitaondoka kwa muda wako. Usimwombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi Maka ndio kulivyo hivyo, bora niue huku huku. Hiyo sio jambo zuri. Hatujatakiwa katika dini kutamani kifo. Hata kama tunapata shida kule kwetu, shida hata mwenyewe usiombee. Labda kwa sababu za kidini, pengine unateswa, ukiswali unapigwa, ukisoma Qur'ani unafungwa marufuku. Sasa ukaona maisha gani haya, bora Mwenyezi Mungu niue. Naishi vipi? Nakosa muda wa kusoma Qur'ani. Ni naishi vipi? Nikiswali nongwa, bora nife. Lakini kwa sababu zako za kidunia tu ukaomba bora nife, maisha gani haya, ugumu gani huo maisha? Hairuhusiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwa mmoja wetu akatamani kufa, na wala sio wakati wote kila aliyefia Maka ni mtu wa kheri. Watu wa shari nao pia wamefia kule kule. Unasoma sira we unawasoma kina Abu Jahali, si ndio? Abu Jahali ni wali wa Mungu khabithi. Khabithi kafia wapi? Kiburugwa. Naam, kafia wapi Abu Jahali? Maka. Ndio atapata pepo kwa sababu ya kufia Maka? Abadan. Umefia Maka ukiwa vipi? Ukifa vizuri nje ya Maka, alhamdulillah. Ukifa vizuri ndani ya Maka, alhamdulillah. Lakini usisababishe wala usiombee. Kusababisha nini? Misimu ya hija kama tulivyosema, misongamano mikubwa. Wewe unatufu, unazunguka Alkaaba, unaona kabisa maelfu ya watu walivyosongamana. Sasa wewe unafanya makusudi, shilingi 100 imedondoka, watakaokote watu wote watakupanda mgongoni wale. Wakishapita wale kama chapati, umekwisha. Kwa hiyo usiombe kufa wala usijisababishie. Na ndio maana tunawahusia kweli, mtu akaenda kule anasema namuona dua nzuri tu hii hapa hii, jitahidi kusoma hiyo dua uijue, lakini mchezo kwa unatufu huku na kitabu chako cha dua, Una riski maisha yako. Wako watu wengine kule hawana hofu hiyo. Hatuwezi kutaja watu kwa majina yao, lakini tunatahadharisha mahujaji wetu na wafanya umra wetu. Ogopa sana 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 mahujaji wa Afrika Magharibi na hasa wa Nigeria. Mnigeria maadamu ana watu wake 50 anawaongoza kufanya jambo fulani, haangalii kuna nani pale, atahakikisha wamefanya, mwapishe au watakukanyageni, watakuumizeni. Sasa akikuta wewe na kitabu chako una yumba yumba pale, unakuwa wewe ni sandwich tu, anakusagasaga anaenda na zake. Kwa hivyo hivyo vitu ni vitu utaona kama vidogo vidogo, lakini vina athari yake katika ibada muhimu yako ya umra. Fanya umra kwa ajili ya Allah, hapana shaka utavuna mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi maneno ya matamanio, kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ametuambia tujitahidi sana kufanya umra za mara kwa mara, hija, umra za mara kwa mara. Vitu viwili hivi vinaondoa ufukara, lakini pia vinafuta dhambi. Kama ilivyo hija yenyewe ya msingi inafuta dhambi, lakini dhambi zinazofutwa ubao unabaki safi. Haijasema hili neno la Mtume Mwenyezi Mungu kwamba ubao ule uliofutwa hata ukiandika kitu kingine hakiandikiki. Ukijichanganya baada ya kurudi ukafanya mambo ya ovyo yasiyofaa, dhambi zitaandikwa tena. Kwa hiyo tusiwe tuna tabia tunaenda kufuta dhambi na tunaanza nyingine, tunaenda tunafanya nyingine. Hapana, we kila ukizipata hizo hakisha hizi zimebaki, unajalizia na nyingine na nyingine. Sura hiyo fupi ndio sura inayowakilisha dhana nzima ya ibada ya hija. Ni vyema tuna sampu yote, sampuli ya ihram. Ni vyema kwa kina baba ambao hija na umra inawalazimisha wavae nguo maalum. Ama kina mama ni mavazi yao haya haya ya heshima wanayoyavaa, mavazi ya stara ndio hayo hayo. Lakini kwa wanamume ukishajikuta unaingia katika umra, unaingia katika hija, unavaa vazi maalum. Hilo vazi nalo linaitwa ihram. Moja ya miiko yake, haturuhusiwi tukiwa tumehirimia kuvaa nguo zilizoshonwa zikakizunguka kiungo. Haruhusiwi mtu kuvaa nguo ya ndani, hiyo shuka inakuwa hivyo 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 hivyo. Nadhani inaeleweka maana hivyo hivyo kwa wale watu wa pwani, chukuchuku inaeleweka, inakuwa chukuchuku hiyo shuka, chukuchuku, haitakiwi na kitu kingine ndani kuvaliwa mpaka mtu anamaliza. Sasa kuna baadhi ya watu wale wadogo zangu mimi waliozoea kuvaa jinzi, hata hiyo shuka kwa ujumla wake hajavaa hata taulo, taulo yake ndogo ya hapa tu. Sasa kwa kweli huwa ibada ya umra au na hija kwao inakuwa ni moja ya mtihani mkubwa, na ndio maana kuna utaratibu wa kuwepo mikanda. Mzee mmoja tulimkuta na bukta, tukamwambia vua mara moja. Nitakaaje hivi? Kama una henia, hakuna mtu anataka henia yako hapa, vua. Akalivua lile. Kwa kweli huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, ni namna gani unafanya ibada hiyo ukiwa mwanamume umevaa ashakum, huna hata chupi, na uruhusi kuvaa chupi. Shuka yako moja unajifunga, na kama hujazoea kazi inakuwa kwako, na nyingine unajifunika kwa juu, na ukiwa katika msongamano lakini unapendeza, mashaallah, unapendeza. Ama kina mama mashaallah, wao washazoea kuvaa nguo, hata wangeambiwa wavae shuka na ni wangevaa. Sisi ambao tumezoea majinzi, unaambiwa kwa mara ya kwanza uvae kishuka hili, ndio maana yeye yatengenezwa magumu kidogo. Jingine alhamdulillah, wale wanaokwenda kwa ajili ya Allah, hata hiyo fikra ya kumwangalia mtu hana. Habari zako mwenyewe zinakutosha. Ukiona mpaka mtu anamwangalia mtu mwingine, basi ujue ana agenda zaidi ya moja. Ikiwa una muda wa kumwangalia mtu alivyovaa shuka yake pale, mbona iko hivi? Ukimwona mtu iko hivyo hivyo, ni viashiria kwamba huyo ana zaidi ya, ana umra plus, yani ana umra na kuna mambo mengine ameyapanga.
Ni kanuni katika ukiwa akili zako zikiwa zimetarget kwenye jambo fulani, huwezi kushughulika na mengine. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa anasomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kizaazaa cha siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa kadha wa kadha wa kadha, ikaandamana na kauli ya Mtume kumwambia kwamba siku ya Kiyama watu watafufuliwa hufatan uratan gharla. Wanafufuliwa watu katika sura hizo tatu, hufatan uratan gharla, wakiwa pekupeku, hana mtu hata ndala, uratan utupu, hana hata nepi. Na kwa wale wanaume imeongezwa gharla, na mazunga yao na magovi yao. Sasa mtu Mama Aisha imemtouch sana sana, ya Rabbi, ndio kiyama kinavyokuwa fujo yake hiyo. Akasema arrijalu wannisau maa, wanawake na wanaume pamoja, man tunaangaliana kihivyo. Anafikiria nitamwangaliaje mzee Abubakari, Abubakari ataniangaliaje mimi mwanawe? Imekuja haraka. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamcheka akamwambia, wewe hujasoma kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema yauma yafiru almar'u min akhi. Nani atakuwa na muda kuangalia utupu wa mwenziwe? Una hamu ya kuangalia? Ni kweli wakati wa shida kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine kabisa kabisa. Wakati wa shida ya kweli kweli huwezi ukaangalia kitu kingine, unakuwa na muda wa kuangalia vitu vingine ikiwa hujalenga upande mmoja. Siku ya Kiyama mtu hawezi kuangalia kitu, hata yeye mwenyewe hawezi kujiangalia. Akiambiwa wewe hujavaa nguo atakataa, sijavaa mie, wallahi hujavaa. Ah, kweli sijavaa. Kwa maana hiyo sasa hizo nguo zinavalika vizuri, lakini wewe inatakiwa ujue tu kwamba huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa ikazunguka kiungo. Umenuia umra yako na kwa makusudi ukavaa nguo isiyokuwa hiyo ihram, utapigwa faini. Kuna tozo nyingi kule, kuna kufunga kuna siku 10, kuna hivi, kuna kuchinja, ziko aina nyingi za tozo kule, faini za makosa mbalimbali. Allah naye ana mamlaka yake ya kuchukua tozo waweze kufaidika maskini wa Maka kwa uzembe wa mtu alioharibu. Lakini pia muda wa kuwa mtu amehirimia hiyo umra au hija, haruhusiwi kwa mwanamume kuvaa hata kofia. Hapa si inaonekana vazi la kiheshima, piga kilemba mtu, lakini inatakiwa kichwa wazi wazi. Umenyoa upara wazi, umepunguza nywele wazi, una nywele nyingi ziwe wazi. Huruhusiwi kuwa unafanya ibada hiyo ukiwa umevaa kofia, iwe kichwa wazi mpaka ukifikia hatua ya mwisho, kuna kunyoa au kupunguza. Hukatazwi kujifunika mwamvuli, sababu bahati mbaya kuna baadhi ya wengine wameelewa vibaya. Mtume swalla salam alipokataza kufunika kichwa, basi wao wanakataa hata kujifunika miamvuli. Mwamvuli utajifunika, kwenye hema utakaa, kwenye kijibanda kidogo utakaa, kwenye gari ambayo imefunika unaweza kupanda. Lakini wako ndugu zetu hao, wao hawajifuniki hata miamvuli, wao gari iwe ya wazi juu. Wameelewa vibaya dini. Kilichokataliwa kuvaa kivazi kinachoitwa kivazi cha kufunika kichwa. Lakini miongoni mwa yasiyotakiwa kufanywa, kama wameenda kufanya ibada mtu na mkewe, hawaruhusiwi wakiwa katika hali hiyo, kabla hawajamaliza hayo matendo ya kiibada, kutenda tendo la ndoa ni marufuku. Kwa hiyo kuvaa nguo hizo katika sura hiyo ni marufuku, kujifunika kichwa ni marufuku, lakini pia ni marufuku kufanya tendo la ndoa. Kina mama umarufuku wao kujifunika uso, haruhusiwi kuvaa niqab. Labda ajiridhishe mama huyu kwamba nisipovaa niqab itakuwa nimewapa mtihani hawa wanaume wanaoniona kwa namna nilivyo, wakiniona hakuna cha hija wala umra. Hapo sasa ni dharura avae hiyo niqab ili asisumbue watu. Lakini kama yeye ni wa kawaida kama Binyamkiraru, aende tu hivyo hivyo, Hivyo hivyo mtihani wake yeye ni kuwa uso wake uko wazi. Lakini pia haruhusiwi mtu kutumia manukato, jirembesha rembesha manukato akanukia na nini na nini mpaka amalize yale matendo. Na hayo matendo tukisema mpaka amalize, usije ukadhani wiki siku 10 zote umra pamoja na msongamano huwezi yani toka umenuia mpaka umemaliza, sijui pale Jida airport uhenywe muda mrefu. Lakini kama si shughuli zile za kiuhamiaji, umenuia umeenda Maka pale mara moja, kilomita zile kati ya 70 na 80 kasoro kidogo kati ya Jida na mji wa Maka. Ingekuwa unaenda tu moja kwa moja masaa fulani tushamaliza, masaa matatu nini ushamaliza kila kitu. Kwa hivyo hiyo kukaa na miiko sio muda mrefu. Ukishamaliza umra yako utakuwa unaenda kuswali tu Maka ukiwa kama hivyo, kanzu yako, suti yako, kilemba chako, manukato yako. Hii ni miko ya muda mfupi tu toka unaanza kunuia ibada mpaka unapoimaliza. Ukishaimaliza pale, shughuli zako zinarudi katika hali ya kawaida. Kama baba na mama wako pale, wanaweza kuongeza idadi tu, wala haina shida.